ZFF, rais pamoja na katibu wake. Ni mwaliko wa heshima mimi kupata kuja huku katika watu wengi ambao wako bara wa mpira, lakini mimi nimepata nafasi hiyo. Ni sherehe nzuri na pia nimeweza kuwa mmoja wa mashuhuda wa kushuhudia mkataba mwingine ambao wameingia ZFF na PBZ kwa ligi ya huku ya Zanzibar. Ni jambo kubwa ambalo litainua zaidi mpira wa Zanzibar, lakini mpira wa Zanzibar unapoinuka ni mpira wa Tanzania kiujumla unazidi kwenda juu. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo litainua vipaji vingi zaidi kwa Zanzibar. Walikuwa Azam TV wamefungua njia, sasa wadhamini wameanza kuongezeka.
Tumeona mko mkifanya usajili visiwani Zanzibar, mara nyingi mnakuja mnafanya usajili, lakini kwa dakika hizi hapa mpaka dirisha linapoenda bado hatujaona mchezaji yoyote ambaye mmekuwa mkimsajili kutoka Zanzibar. Kipi ambacho kimewafanya kuwa chini zaidi kufanya usajili kutoka Zanzibar?
Hiyo inategemea na jicho la mwalimu wetu na scouting committee ambayo inafanya kazi hiyo, alafu inatuletea sisi uongozi ndio tunafanikisha huo usajili. Kwa hiyo kwa kipindi hichi hapa hakuna jina ambalo wametupatia kutoka, lakini sio kuwa hakuna wachezaji wazuri huku kwa msimu, wapo wengi, tunaendelea kuwafuatilia. Wapo ambao tuliwaona wakati wa Mapinduzi, tunaendelea kuwafuatilia zaidi ili muda ukifika tutawasajili.
Tulipata tetesi kwa Maabadi alisaini Azam, lakini hakuwahi kutangazwa, tukasikia akatangazwa Coastal Union. Alafu nyuma tukasikia kwamba ile biashara ilikuwa ni mabadilishano baina ya Sopu kuja kule na Maabadi kubadilishana kwa kupelekwa kule. Hemu tuweke wazi kidogo Wazanzibari wajue na Watanzania kwa jumla.
Maabadi ni mchezaji mzuri ambaye amethibitisha hilo ndani ya misimu miwili.
Maabadi.
Unajua kuwa mfungaji bora mara mbili mfululizo ni jambo kubwa ambalo linahitaji pongezi kubwa, na kama unavyoona ameweza kupata tuzo ya mfungaji bora. Tulimfuatilia kweli, lakini mwisho wa siku hatukuweza kufanikisha hilo kwa sababu unapomsajili mchezaji inategemea na ile position ambayo unataka kumsajili. Kwa hiyo mastriker wetu wengine ambao nao mwishoni mwa ligi kuelekea mechi karibia 8 9 za mwisho, kuna baadhi ya mastriker ambao wamekuja juu, kwa hakuna haja tena kuongezea striker mwingine ambapo kajaza ile sehemu wakaja kuwa wengi. Kwa hiyo amepata fursa kwenda Coast, bado yupo kwenye macho yetu, tutaendelea kumfuatilia na muda sio mrefu tunaweza kumsajili.
Wapenzi wa Azam mitandaoni ilikuwa wanalalamikia Azam kuwa wanafungisha magoli mingi hususa upande wa magolikipa, lakini ujio wa Ahmad Ali unauzungumziaje?
Eneo hilo limekuwa na changamoto kubwa kwetu msimu huu, lakini limeendelea kuboreka na tumeboresha benchi la ufundi kwa kumleta kocha mpya wa makipa, lakini pia tumesajili tena kipa mwingine mpya bora mwenye kiwango cha juu kabisa. Kama mlivyoona amewahi kucheza ligi kuu ya Ufaransa. Kwa hiyo tumeendelea kuliboresha eneo letu. Kwa hiyo Salula, Ahmed Ali Suleiman Salula akiwepo pale kwa ubora wa yule na uzoefu wake atazidi kuimarika.
Nafasi ya Azam katika msimu unaokuja unaiona wapi?
Tumejipanga kama mnavyoona, tumesajili vizuri na nia yetu kubwa ni kwenda kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya kimataifa. Nia yetu na kiu yetu kubwa ni kufika kwenye makundi, lakini pia kufanya vizuri kwenye ligi kuu kwa kupambania ubingwa wa ligi kuu.